Hello, hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan. Channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Uwapo mgeni na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vinicius, Vipi kaka?
Yes. Niko poa. Niko na furaha ya Wednesday bado haijaisha hadi saa hizi. Furaha yangu hata si ati tumepiga Southampton au nini. Manchester haikubeba trophy final. Unajua mafans wao sasa hivi wanajidanganya ati wanacheka, lakini ile uchungu iko. Wanajaribu kupoteza ile uchungu, lakini wako na uchungu. Hiyo si furaha ya watu wa Manchester. Wanadanganya macho yetu. Mi furaha nimefurahia Mr. Ronald hawakubeba. Hiyo ndio furaha yangu hadi saa hii. Yes.
Season ya Arsenal in 1 minute kuna ukizungumzia pia matokeo ya leo.
Arsenal tumejaribu. Unajua nilisema so long as you are number 2, wewe ndio next option. Number 1 akikufa, wewe ndio una take over. So unajua usiai kuwa number 3 kurudi nyuma. Kama wewe ni mzuri, kuwa number 2. Kesi nilisema Liverpool wanaweza patikana na kesi. Mimi London nimeacha race leo. Wamebeba na Arsenal we have tried. Sasa hizi is 3 seasons kama tuko number 2. Meaning we are the second best team in EPL, hakuna mwingine, unaona? So to Arteta, you have performed and unajua huwezi sema ati Arteta hajabeba trophy and ana perform better than people wanamaliza huko number 17, 16 and say that the good days are coming. Nimesikia wakisema hapa ati good days are coming. Na unajua saa zile wewe unajipanga ati good days are coming, other teams that are better than the hizo days zilikuwa nyuma zinakuja. So saa zile unajipanga kupiga step 1, watu wako step 2, step 3. Sasa unajua ulikuwa step 1 umepanda step 2. Mwenye alikuwa step 2 amepanda. So to Arteta, our players, I think this season nikiongelea in general, kitu ime affect Arsenal sana is injuries. Ukiangalia time like tulikuwa tunatumia Partey kama nyuma kama defender, hatukuwa tunatoka na good result. Unaona? Most of the time ilikuwa draw. Actually tulipata one win only kama tunacheza na Partey nyuma. If you leave alone that defense yetu hapa nani kama tuko mwisho ya mbio, Gabriel Saliba, Gabriel Magalhaes I mean, alipata injury na amepata injury at bad time mwenye size time yenye tunamhitaji. Again ukiangalia like people like Bukayo ame injury for long. So unaweza sema we have really tried. Ukiangalia by the situations tumekuwa nazo mingi. And tukimaliza hiyo number 2, we are the better team. Because ukicompare sisi na Liverpool, tunasema okay, with them we congratulate them, wamebeba kikombe, wamebeba trophy, is okay. But ukiangalia hiyo squad ya Liverpool, hakuna penye walikuwa na any nini ya ku injury ama red card ama hizo situations mingi zenye tumekuwa nazo. But at least sisi tumekuwa nazo na tumewapatia pressure. With them hatujui wangekuwa nazo wangekuwa wapi. That's the question. So to Arteta, let's come back next season strong. And next season, any competition that Arsenal is going to play, any competition, kwanza kitu nafaa kuambia that Arsenal is coming to be dangerous next season ni jezi yenye tunaenda kutumia next season. Hiyo jezi inakuambia ya kwamba Arsenal next season, sisi ukiingia tukiwa na game dakika 25 tumemalizana na wewe, tunatoa wachezaji wetu wanapumzika. League next season Arsenal tunabeba first leg. 18 matches tumeshabeba league. Yes.
Congratulate Liverpool na utuambie ni nini umeona ni highlight yenye unaweza zungumzia sana hii season in general kwa Premier League.
Okay, nimecongratulate Liverpool and wana deserve, by the way wana deserve, wamecheza hii game. But okay, naweza sema in general, game venye nini venye imechezwa, ukiangalia from number 1 to number 7. I mean from number 1 to 7. Ile competition ya hali ya juu sana. Hiyo inaweza kuonyesha that Premier League saizi inakuja kuwa ile competition yenye kuna wachezaji kuna teams nzito zote. Saizi unajua hata kama ni kubet, Man City ikienda kukutana na Southampton ama Southampton, huwezi predict who is going to win. Unaona? It's different na kitambo hiyo season ya nyuma, unajua tu automatically that Man City is going to win. You understand? So venye Premier League inakuja saizi, teams I think wanazidi kuongeza bidii. Then I want to congratulate the coaches. Coaches wanafanya kazi mzuri saizi. I think by now hii season ya from 2022, 2023 up to now tunaona good coaches from these small teams. So naweza sema performance mzuri inakuja na with good coaches, unaona? So to coaches I want to team like Nottingham imemaliza number 7, in which wangewin game ya leo wangekuwa number 3.
Hiyo si wameperform na is just a team yenye ilitoka relegation juzi. So hii season naweza sema I can give them to coaches because they have tried. Only one coach mwenye ametu let down, tunamwombea Amorim, next season ukikuja jaribu malize basi hata number 13 ama 12. Hiyo 16 17 si yako, unaona? So ulikuwa Sporting, at least ulikuwa una perform. Na kama ni ngumu unaweza rudi huko. Turudishe Ten Hag hapa. Juu unajua mtu alikuwa ananiuliza juzi eti unataka Amorim aende ama baki? Nikamwambia bro, hiyo ni kama unatoa happiness kwa roho yangu. Amorim akae hapa, na nimesikia watu wa Manchester wameweka all players kwa market. Kwani hata kama ni mwendo wazimu Mr. Ronald, player mgani unaweza nunua Manchester? Player mgani unaweza? Na tunasema hakuna player yote anatoka Manchester for our happiness next season. Unajua Manchester kupigwa ndo furaha yetu. Sasa mkitaka kutunyang'anya furaha, any team isinunue player kutoka Manchester. Na in case wameuza, wanataka players. Unajua kuna pia player mwenye anaweza tamani kuona timu yenye iko number 17 ama 16. Unless wakuja Kenya, Olunga natamani kucheza huko. Omala natamani kucheza huko. Kuna wengine hapa like Kahata. Hao ndio players Manchester inaweza nunua saa hizi. Hao players wa Kenya, andikeni barua Old Trafford mpeleke. Kuna vacant huko. Huko watu wamefukuzwa kazi. Over 200 workers wamefukuzwa kazi. Na huko hata mtu wa jikoni, yani kufanya Manchester ni kama unalaaniwa. Ni kama unaenda place unalaaniwa. Na tunasema hakuna player yote mwenye atanunuliwa na mtu wa Manchester. Juu hiyo unaenda kujipatia stress.